Nataka mfahamu kuhusiana na mwenendo wa uandikishaji wa wananchi wetu katika daftari la makazi ambalo ndilo litatumika kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa atatoa taarifa kwa kina kuhusiana na mwenendo wa kiidadi wa wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la makazi kuelekea kwenye uchaguzi huo. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nayo furaha kutangaza kuwa mwenendo wa uandikishaji unakwenda vizuri. Mpaka sasa hatujapata changamoto ya aina yoyote kubwa ambayo inaweza kuwa ni sababu ya mkwamo kwa baadhi ya wananchi kuto kujiandikisha. Mkoa wa Dar es Salaam una vituo 1800 vya uandikishaji, na katika vituo vyote hakuna kituo chochote kilichoripotiwa kukwamisha mchakato wa uandikishaji. Pamoja na hayo, bado alikuwepo malalamiko kadhaa kutoka kwa wananchi kuhusiana na umbali wa baadhi ya vituo vya uandikishaji, na mratibu wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kushirikiana wadau wa siasa walikubaliana pia kwa baadhi ya vituo kuweza kuongeza au la kuvihamisha kuelekea pale ambapo wananchi wanaweza kuvifikia kwa karibu. Mchakato huo ulikuwa ni mchakato wa pamoja na ambao kamwe haukuibua malalamiko kwa namna yoyote ile. Kama nilivyosema awali, mkoa wetu wa Dar es Salaam ulikisiwa kuja kuwa wananchi zaidi ya milioni 3 watajiandikisha katika daftari la makazi ambalo litatumika kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27. Pamoja na haya, mwenendo kama nilivyosema si mbaya, lakini kitakwimu Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atatoa takwimu hizi nchi nzima ili wananchi wote waweze kuelewa kilichopo. Msisitizo wangu katika hili la kwanza, viongozi wale wote ambao walikuwa au wanaitwa wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, uongozi wao unakoma leo tarehe 19 ya mwezi wa 10 2024. Na kwa mantiki hiyo, kesho ni mwisho wa kujiandikisha. Nitumie tena nafasi hii kuwaasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kutumia nafasi hiyo kuweza kujiandikisha, na kesho ni Jumapili, ili waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji. Tunatamani tupate viongozi wanaopenda maendeleo ya umma. Maana nimesikia watu wengi wakisema tuchague viongozi wanaopenda maendeleo. Tukumbuke kuwa hata yule kiongozi anayechukua fedha za umma kujineemesha yeye na familia yake, naye anapenda maendeleo. Lakini tunachokisisitiza hapa ni kiongozi atakayetamani na kuyapenda maendeleo ya umma, maendeleo ya watu, maendeleo kwa ajili ya watu na maendeleo yanayofaa watu. Development of the people, for the people, by the people. Jambo la pili, baada ya mchakato huu kuisha wa kujiandikisha, taratibu zingine zote zimewekwa wazi na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tarehe 26 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba 2024 kutakuwa kuna mchakato wa ndani ya vyama vya uchukuaji na urejeshaji wa fomu ili kuweza kupata ridhaa ya kugombea nafasi ya mwenyekiti na wajumbe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mantiki hiyo, ndugu wa Dar es Salaam, kwa kuwa mkoa wetu una idadi kubwa ya watu na kwa kuwa mkoa wetu huwa ni chachu ya kisiasa na kwa kuwa mkoa wetu utakuwa ndio dira ya kipimo cha demokrasia nchini na kwa kuwa mkoa wetu ndio unaotazamwa pengine hata zaidi, basi nitumie nafasi hii kuasa tumalizie vizuri siku ya kesho ambayo ni siku ya kujiandikisha, ili idadi ya watu watakaojitokeza kupiga kura iwe ni kubwa pengine ukilinganisha na mahali popote. Tukifanya namna hiyo, tutakuwa tumetimiza lengo na matakwa ya utawala bora, ya demokrasia na ya uchaguzi ambao tunaelekea.
Kuuita uchaguzi huru na haki, kwa sababu watu wengi walijitokeza. Ndugu waandishi wa habari, jambo la pili, tarehe 22 ya mwezi wa 10 tunategemea kushiriki hafla fupi itakayokuwa ni hafla ya kusaini mkataba wa uendelezaji na ujenzi wa bonde la Msimbazi, daraja la Jangwani, pamoja na vitu vyote ambavyo vipo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunategemea hafla hii itafanyika hapa Dar es Salaam na baadhi pia miradi mingineyo ambayo wananchi wamekuwa wakipiga makelele kwa muda mrefu, hasa barabara, madaraja na miundombinu mingineyo. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameshafanya mchakato wote kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu, na kwamba baadhi ya barabara zitaanza kujengwa muda sio mrefu kutoka sasa, kwa sababu mikataba yake imekwisha sainiwa, na tunamtegemea pia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kutoa pia taarifa hii ya kina kuhusu mpangilio wa barabara zitakazoanza kujengwa. Jambo la tatu, ndugu waandishi wa habari, kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi wa tarehe 27, mkoa wa Dar es Salaam pia umejipanga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo kwa kuwa na tamasha kubwa katika viwanja vya Biafra Kinondoni tarehe 2 mwezi wa 11 2024, tamasha la mapishi kwa kutumia nishati safi. Nitoe wito kwa wadau wote wapishi, akina mama, akina baba, makampuni kadhaa yanayouza gesi pamoja na wadau wengineo kujitokeza kwa wingi tarehe hii 2 mwezi wa 11 2024 kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuanza kupigania uhuru huu mkubwa, maisha haya marefu ya wanawake, akina baba na taifa kwa ujumla, la kuhakikisha watu wote tunapika kwa kutumia nishati safi. Jambo jingine, ndugu waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kuanza ziara wiki lijalo tarehe 22 hiyo hiyo mpaka tarehe 25. Ziara hii itakuwa kwa namna tofauti. Kwa muda mrefu sana tumefanya ziara mchana na asubuhi, na tumeona mwenendo wa mkoa wa Dar es Salaam nyakati za mchana, nyakati za asubuhi na nyakati za jioni. Sasa ziara hii kwa muda wa siku karibu 5 au 6 itakuwa ni ziara itakayoanza usiku wa saa 2 mpaka saa 11 alfajiri. Ziara hii ina lengo la kuangalia yafuatayo. La kwanza, kukagua mwenendo wa utoaji wa huduma za afya mahospitalini na kuangalia mwenendo huo usiku na namna ambavyo wateja wetu wanaridhishwa au kuwa na malalamiko. Lakini mbili, tumeona pia kuna baadhi ya mitaa inasemwa kuwa ina taa zinazowaka usiku, lakini wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba taa hizo haziwaki. Sasa mkuu wa mkoa nitafanya pia ziara kwenye baadhi ya barabara zenye milingoti ya taa ili niweze kushuhudia kwamba zinawaka ama haziwaki, na kama haziwaki wataalamu watatoa majawabu, na nitatoa siku kadhaa ili kuhakikisha mji wote wa Dar es Salaam tunauwasha kwa baadhi ya mitaa ambayo tayari ina nguzo za taa. Na jambo la tatu, tutakagua miradi ya maendeleo, hasa barabara za mwendokasi na baadhi ya miradi mingineyo inayojengwa kwa fedha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tulikwisha ahidiana miradi hiyo ifanye kazi masaa 24. Barabara zitakazokaguliwa ni pamoja na barabara ya kutoka Moroko kuelekea Tegeta, barabara kutoka Mwenge kwenda Ubungo, barabara zinginezo nyingi ambazo tutaziona kwamba yafaa kuweza kuzikagua usiku wa manane ili tuweze kuona mwenendo huo kama unafaa na kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaikusudia. Lakini zaidi pia tutakagua baadhi ya sehemu za biashara ambazo zinakesha masaa 24 na kuzichukua kama sampuli tunapoelekea kujipanga kuzindua soko la Kariakoo kwa kufanya kazi masaa 24. Baadhi ya maeneo ambayo tutakagua Ni pamoja na masoko, kuzunguka viunga vya soko la Kariakoo, baadhi ya maeneo ya Tip Top Manzese, pamoja na baadhi ya maeneo ya Mwenge, baadhi ya maeneo ya Bunju na baadhi ya maeneo mengineyo kule Gongo la Mboto na Mbagala, ili tuweze kuona kitu kinachopaswa kuongezeka kwa muda na nyakati za usiku. Jambo jingine ni kukaa na wadau wa amani ambao kwa muda mrefu wameshiriki kulinda amani ya mkoa wetu na hasa nyakati za usiku, ili kuweza kujipanga zaidi kuelekea kwenye chaguzi hizi, kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa na amani wakati wote. Na jambo jingine, kukagua malezi ya wanafunzi na hasa kwenye shule za bweni, kwa kutembelea, kwa kuona, kwa kuangalia idadi yao, tabia zao, mienendo yao, ili pia nasi kama wazazi tuweze kushiriki pia kuweza kutoa jambo linaloweza kujenga zaidi. Na mwisho, tunatambua kwamba mkoa wa Dar es Salaam pia ni mkoa ambao kuna malalamiko pia mengi ya masuala ya ardhi. Ofisi ya ardhi pale kwa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam, katika ziara hii itakuwa wazi kwa muda huo wa usiku na kusikiliza wateja wote ambao mchana hawakupata nafasi. Lakini jambo jingine la mwisho zaidi ni kuangalia pia mwenendo wa usafi na usombaji wa takataka nyakati za usiku. Kuna baadhi ya wadau wanazichukua takataka na kutupa mahali popote. Na katika hili sehemu mojawapo nitakayotembelea ili niweze kuwaonesha wadau kuhusiana na uchafu unaotapakaa maeneo mengi ni kipande cha kutoka Coco Beach kuelekea Masaki. Kipande cha kutoka Coco Beach kuelekea Masaki ambacho pia kinachokaribiana na Police Mess, ambacho kwa muda mrefu kinatumika kama jalala au dampo. Na hapa mkuu wa wilaya wa Kinondoni, mkurugenzi pamoja na wadau wote wa masuala ya usafi watajipanga ili pia kuweza kuwa na majawabu sahihi kwamba eneo hilo ni dampo au ni eneo ambalo sio dampo. Mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, leo kuna mpira wa Yanga na Simba. Mimi sio mtabiri, lakini kichwani mwangu tayari na majawabu ya nani anaweza kushinda leo. Pamoja na haya, jambo langu si kutangaza matokeo, bali ni kuhakikisha kwamba leo kunakuwa na amani, na hasa kila mmoja atambue kwamba anapokwenda kushangilia mpira wa Yanga na Simba, basi angalau awe amekwishajiandikisha kwenye daftari la makazi ambalo litatumika kwenye uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Baada ya kusema haya, niwatakieni kila la heri. Leo wana Simba na wana Yanga, tusikamiane sana, tutambue kuna maisha baada ya mpira, lakini zaidi tuilinde amani. Nanyi waandishi wa habari, natakieni kila la heri kuwahabarisha Watanzania kuhusu umuhimu wa kujiandikisha, lakini kuhusu umuhimu wa kuzishika R4 za Mheshimiwa Rais ambazo ndizo msingi mkuu wa maendeleo ya taifa letu.